A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Insha Allah taala tuko katika kuendelea na darsa ya Riyadhu as-Salihin, na wiki iliyopita tulianza babun fil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkari, na katika mlango huu tulisoma hadithi mbili. Leo tuanzia hadithi ya tatu. Natumai sote tumefungua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Athalithu, hadithi ya tatu katika mlango wa kuamrishana mema na kukatazana maovu. Hadithi ya tatu, an Abil Walidi Ubada ibn Samiti, imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abul Walidi Ubada ibn Samiti radhiyallahu anhu qala, amesema huyo sahaba, bayana Rasulallahi, tulimbai mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, ala sam'i wat-ta'ati, juu ya kusikia na kutii, fil usri, katika uzito, wal yusri, na wepesi, wal manshati, na katika nishati, wal makrahi, na katika machukivu, wa ala atharatin alaina, na juu ya kutangulizwa juu yetu, wa ala alla nunazi'a al-amra, na juu ya kuwa tusipokonyane jambo, ahlahu, na watu wake, illa antarau kufran bawahan, isipokuwa muone ukafiri uliodhihiri, indakum, muna nyinyi, minallahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, fihi, ndani yake, burhanun, hoja. Wa ala an naqula, na juu ya kuwa tuseme, bilhaqi, kwa haki, ainama kunna, popote tutakapokuwa, la nakhafu, hatuogopi, fillahi, kwa Mwenyezi Mungu, laumata laimin, lawama ya mwenye kulaumu. Muttafaqun alayhi, hadithi ni sahihi, imepokewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Katika hii hadithi ya tatu ambayo tumeipita kwa tafsiri, huyu sahaba anaelezea asema kwamba yeye ni katika masahaba walio mvoti mtume, na kumvoti maana yake ni kumuunga mkono. Sasa yeye ni miongoni mwao, lakini kuna mambo ambayo walimvotia nayo mtume kwamba hayo mambo watayafanya. Mambo yenyewe ni haya: fil usri wal yusri, katika uzito na katika wepesi. Na sote twajua kwa kuna watu atajionyesha yuko na wewe, yani kama vile amekuvote, yukusupport, lakini yukusupport kwenye wepesi tu. Ukifika uzito yafanya nini? Yukuhepa, si ndio hivyo? Hataki tena kuwa na wewe kwa sababu sasa umefikiwa na uzito. Lakini usahaba asema tulimvoti mtume katika uzito na wepesi, ina maana hawatomwacha mtume katika hali yoyote. Kisha aendelea, walmanshati, mambo ya nishati. Nishati ni yale mambo ya kufurahisha, yani kukitokea mambo ya kufurahisha tunaye. Walmakrahi, na mambo kama ya kuchukiza pia bado tunaye, hatumwachi mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ala atharatin alaina, na juu ya kutangulizwa juu yetu, yani mtu akakuchukua wewe akakwambia fanya wewe hichi cheo, chukua wewe. Hata tukatangulizwa katika jambo sio sababu ya sisi kuacha kuwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa wa ala alla nunazi al-amra ahlahu, na kuwa tusiwapokonye watu jambo lao, tusishindane na watu katika kitu chao, labda tuone ukafiri wa wazi hapo mbele ya Mwenyezi Mungu tutapata nini? Hoja. Katika hii hadithi yote tutapata hapa mwisho wa hadithi. Hapa mwisho ndio mahalu shahid Wa ala an naqula bilhaqi aina ma kunna la nakhafu fillahi laumata laimin. Katika mambo tuliyomvoti nayo Mtume ni kwamba tutasema haki. Tuelewana? Ni kwamba tutasema nini? Tutaisema haki popote tutakapokuwa, hatuogopi lawama za mwenye kulaumu. Hichi kipande cha mwisho tukishikeni vizuri, tukishikeni vizuri. Tutaisema haki popote tutakapokuwa, hatuogopi lawama za mwenye kulaumu. Na sote twajua kwamba kuiamrisha al-amru bil ma'ruf ndio kusema haki hivyo, na kukataza munkar ndio kusema haki. Kwa hiyo kule kuamrisha mema na kukataza maovu ndio haki yenyewe inayozungumziwa hapa. Sasa wewe waweza kujiuliza, mpaka sasa ni mema mangapi ambayo umeyaona hayafanywi na huku yasema, na ni maovu mangapi ambayo umeyaona yanafanywa na wewe ukayanyamazia, ama pengine ukayatilia nguvu? Waweza kujiuliza wewe. Na mfano mzuri twaweza kuupiga hapa hapa katika hali zetu za kusoma. Twaweza kusema kuna baadhi yetu sisi wanafunzi ambao tukimwona mtu ana bidii twamtia moyo katika ile bidii yake. Sawa sawa. Tukimwona mtu ana uvivu twamwambia ukweli katika ule uvivu wake ili abadilike, ambapo hapo tumesema haki, hatuogopi lawama. Lakini pia tuweza sema kuna wengine akimuona mwenzake yuatwalii, sasa ndiyo yuamvunja ule moyo wa kufanya nini, na akimuona hatwalii ndiyo huyo rafiki yake mkubwa wa kutembea naye, kushauriana naye, kila kitu pamoja. Kwa hiyo tuweza sema mtu kama huyo bado haamrishi mema na kukataza maovu. Na kwa hii hadithi ya tatu tulioisoma tutasema haisemi haki popote anapokuwa mtu huyo. Sijui mwanielewa mashekhe. Kwa hiyo mahalu shahid katika hii hadithi ni cho kipande cha mwisho, tuiseme haki popote tunapokuwa bila ya kuogopa lawama za mwenye kulaumu. Na kusema haki ndiyo kuamrisha mema, na kusema haki kadhalika ndiyo kukataza maovu. Zote mbili, ukisema haki ni katika kuamrisha mema na kukataza maovu pia, huo wasema nini? Wasema haki. Sasa twafasiriwa baadhi ya vilma katika hadithi ambavyo vilikuwa vigumu vigumu kidogo. Anasema almanshatu walmakrahu, vilma viwili hivyo vimetajwa, bifathi mimaihima, tia fatha mimi za hivi vilma viwili, mim zake, manshat makrah. Asema fi sahli wasabi, ai hiyo ndo tafsiri yake, fi sahli wasabi, katika wepesi na katika uzito. Na kile kilma cha al-atharatu pia kilikuwa na kilma hichi ni opposite na ile al-ithar. Kuna athara na ithar. Nyinyi msoma katika Quran, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kuna ile yu'thiruna na hii ni athara. Ile yu'thiruna ni al-ithar na hii ni athara. Yu'thiruna ni kwamba kitu ilikuwa upewe wewe, tuelewana sio? Yaani kitu ni chako, mimi hichi kitabu mtu akaniletea ustadh chukua, nikamwambia mpe huyu. Yaani natanguliza mtu kuliko mimi mwenyewe. Umefahamu sio? Amekuja mtu hapa, tuseme kama jana kumeshuka neema, amekuja jamaa yafanya fanya mambo, kaambia mwenzako chukua wewe. Si ndio hivyo? Ile ndio yu'thiruna. Hii athara inayozungumzwa hapa ni wewe watu wakutangulize katika jambo, watu wakufuate wakwambie bana, sisi hatuoni mtu ambaye anaweza kuwa president kukuliko wewe. Kwa hiyo wao ndio waliofanya nini? Waliokutanguliza, ndio athara hiyo. Haimaanishi ukitangulizwa pia uache ile voti uliyomvoti nao nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-athara al-ikhtisasu ni kujihusisha bilmushtaraki, katika kitu chenye kushirikianwa. Waqad sabaqa bayanuha, na ubainifu wake uliwahi kupita katika milango ya nyuma kwenye hadithi. Kumepita kilma katika hadithi hii bawahan. Kilma hicho tafsiri yake ni nini? Mwenye kitabu asema bifathil ba'i, yani sema ba Almuwahhada, ba be yenye kitone kimoja. Wa ba'daha wawun, na baada hiyo be kuna nini? Waw, yani bawa. Thumma alifun, kisha kuna alifu, ndio hiyo bawahan. Thumma haun muhmalatun, kisha he isiyo na kitone. Mwenye kitabu akwambia tafsiri ya neno bawahan, ai dhahiran, dhahir uliodhihiri, la yahtamilu ta'wila, hauhitaji ta'wili wala hauhitaji tafsiri. Nafikiri mabwana hadithi imefahamika ha? Haya, tuende hadithi ya nne. Arrabi'u an Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, mathalul qaimi, mfano wa mwenye kusimama, fi hududillah, katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, walwaqi'i fiha, na mwenye kutuka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, kamathali qaumin, ni kama mfano wa watu, istahamu, walipiga kura, ala safinatin, juu ya jahazi, fasara ba'dhuhum, wakawa baadhi yao, a'laha, wako juu ya lile jahazi, wa ba'dhuhum, na baadhi yao, asfalaha, wako chini ya lile jahazi. Wakana alladhina, na wakawa wale ambao fi asfaliha, wako chini ya lile jahazi, idha staqau, zama wakitaka kunoshelezwa, minalmai, kutokamana na maji, marru, hupita, ala man, kuwapitia wale ambao fauqahum, wako juu yao. Faqalu, wakishapita husema, faqalu, wakasema baada ya kuwa wanakwenda juu kuchukua maji, lau anna kharaqna, lau sisi twatoboa, fi nasibina, katika sehemu yetu, kharqan, tundu, yani kule chini, walam nu'dhi, na tusiwaudhi, man fauqana, walioko juu yetu. Fa in tarakuhum, wakiwaacha wale watu wa chini, wama aradu, na yale wanaoyataka, halaku jamian, wataangamia wote. Wa in akhadhu, na wakishika, ala aidihim, kuwashika mikono yao, najau, wataokoka wale watu wa chini, wanajau jamian, na wataokoka wote. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na nani? Al-Imamu al-Bukhari. Hadithi imekuja kwa mfano wa kisa cha watu waliopanda jahazi, lakini maksudio yake ni kuamrishana mema na kukatazana maovu. Watu katika jahazi baada ya kupiga kura, wengine ikaangukia wende juu, wengine chini. Wale wa chini wakisikia kiu wanakwenda juu kuomba maji, alafu wakaona dhiki, toasumbua, wakati mwingine ni usiku, watu wanalala, maonaje tutoboe huku chini, tuwe tukichukua maji tu chini tusiwasumbue. Sasa mwenye kitabu asema, yani hadithi inasema hawa wajuu wakinyamaza, ambapo ule unaotaka kufanyika ni munkar ama si munkar, hawa wajuu wakinyamaza na ule munkar utafanyika, wote watafanya nini hao? Wataangamia. Kama kusema mkiona munkar mukaunyamazia, hamukuukanya, hamukuukataza, basi ikija adhab mutaingia nyote. Ndio ile idha nazala aladhabu ya ummu saliha wa taliha, nyote mtaingia. Sawa sawa, sio? Alipotumwa Jibril akaangamize kijiji kimoja katika ile kisa maarufu, akifika akaona mtu mwema, akarudi akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, waweza kuangamiza kijiji na kuna watu 100 wema? Mwenyezi Mungu akamwambia siangamizi watu 99, siangamizi watu 90, siangamizi 80. Akaiteremsha idadi paka je mtu mmoja. Mwenyezi Mungu akamwambia mtu mmoja mwema pia akiwa mahala sipangamizi. Jibril akamwambia basi yuko pale na umenituma nikaangamize. Mwenyezi Mungu akamregesha akamwambia ukifika sasa anza na huyo, somba nenda mbele, bihi fabda, ukifika anza naye. Akaona mimi najaribu kumtetea alafu naambiwa nikifika nianze na yeye, ana nini kwani? Mwenyezi Mungu akamwambia kwa sababu yeye alipoona maovu yaendelea, hata uso wake haukuwahi kubadilika kwa ile hasira. Kusema usemi, kukataza ukatazi, at least kuna ile uone pia uso ubadilike, usikie vibaya, hakuwahi.
Kwa hiyo anza naye. Umefahamu? Kwa hiyo ni kama ule munkar ukiwa huko na hamukatazi utawapata nyote. Ndio mfano wa wale watu walioko chini. Wakitoboa na wale wa juu waangalia tu, wataangamia wote. Lakini wale wa juu wakiwafuata, wakiwaambia jamaa mambo gani bwana, njooni mchukue maji, wawape namna za kupata maji, wataokoka wa chini na wao wa juu pia watafanya nini? Wataokoka. Maana yake ni pale pale kuamrishana mema na kukatazana maovu. Usipokataza maafa yakija yatatupata sote, tutaingia ndani. Alafu tukifufuliwa ndio kila mmoja atafufuliwa na hisabu zake, lakini kuangamia tutaangamia sote. Haya, twafasiriwa baadhi ya vilma ambavyo ni vigumu katika hadithi. Hapo alqaimu fi hududillahi ta'ala, kulipita maneno hayo, si ndio? Maanahu, maana ya hao maneno, almunkiru laha, ni yule mwenye kukanusha, yani kupinga wakati mambo ya munkar yanapofanyika. Alqaimu fi daf'iha, mwenye kusimama katika kuondosha mambo ya munkar, wa izalatiha, na kuyaondosha. Walmuradu bilhududi, na kuna kilma kimepita cha hudud, mipaka. Maanaha Allahu anhu, ni yale ambayo Mwenyezi Mungu amfanya nini, ameyakataza, ndio mipaka. Wastahamu, kumepita kilma hicho, istahamu iqtara'u, wamepiga kura. Hadithi iko wazi ndugu zangu. Naam. Hadithi ya tano, alkhamisu an ummi almu'minina Ummi Salamata, imepokewa kutoka kwa Ummu almu'minin Ummu Salama Hindin binti Abi Umayya Hudhaifa, Hindi binti Abi Umayya Hudhaifa radhiyallahu anha, ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Mtume amesema maneno haya, innahu, hakika amri na shani, yustamalu alaikum umarau, kutajaaliwa juu yenu maamiri, yaani viongozi. Fataarifuna, basi mutajua, watunkiruna, na mutakanusha. Fataarifuna, mutajua, watunkiruna, na mtakanusha. Faman kariha, basi yoyote mwenye kuchukia, faqad baria, hakika amejitakasa ama amejiepusha. Waman ankara, na yoyote mwenye kupinga, faqad salima, hakika amesalimika. Walakin man radhiya, lakini mwenye kuridhia, watabaa, na akafuatana. Qalu, wakasema masahaba baada ya kusikia haya maneno, ya Rasulallahi ala nuqatiluhum, hela hatuwapigi wao vita? Qala, Mtume akasema, la, msiwapige vita. Ma aqamu fikum salata, mwida wamesimamisha kwenu nyinyi swala. Rawahu Muslimun, hadithi ni sahihi, imepokewa na nani? Imam Muslim. Hadithi ndugu zangu yatuambia kwamba Mtume asema mutakuja viongozi nyinyi, mutakuja na viongozi mutakaoekewa, fataarifuna watunkiruna. Taarifuna maana yake kuna mambo watakuwa wanayafanya yanayoafikiana na sheria mwayajua, na kuna mambo ambao wayafanya hayaafikiani na sheria mutayakanusha. Yani hili mbona hatulijui, kiongozi huyu anafanya nini? Kwa hiyo taarifuna manake ni yale mambo ya kisheria mnaoyajua wao watayafanya wale viongozi, mtakuwa mwayajua, haya yafikiana na sheria. Tunkiruna maana yake watafanya mambo ambayo hayaendani na sheria, hayo sasa mtakuwa mwayakanusha. Mambo gani wanaoyafanya yale? Tuelewana mashekhe? Kwa hiyo kutakuwa na viongozi ambao wanafanya mambo ya kisheria, wakati mwingine wanafanya mambo ambayo sio ya kisheria. Hadithi yasema wakati ukifika kama huo sasa, viongozi wanafanya mambo ya kisheria, mara wanafanya mambo ambayo sio ya kisheria. Hadithi inasema yule atakayechukia yale mambo ambayo sio ya kisheria, faman kariha, kwa kuwa yeye ni kiongozi, ukimfata haitokuwa rahisi tena, hasa raia wa chini kama wewe umfuate, ataona kama basi hata hawa wanaambia pia. Wajua wakati mwingine viongozi wana kibri, umefahamu? Na uongozi wakati mwingine hurithisha kibri, humfanya mtu akaona mimi nishafika nishamaliza. Na watakaniwa kila ukipanda ndio unyenyekevu wako uzidi, kila ukienda juu tawadhu iongezeke, si ndio hivyo?
Hata katika ile shiri wameandika tawadha takun kan najmi, si ndio? Ukiwa na unyenyekevu utakuwa kama nyota. La halinadhirin ala safahati almai wa huwa rafi'u. Ile nyota ukiangalia kwenye maji waiona ile pale, lakini haiko kwenye maji, iko wapi? Juu. Chasema wala taku kadukhani, usiwe kama moshi. Yalu binafsihi, moshi ukitoka tu ajipeleka wapi? Juu, ataka kujifanya kama nyota. Umefahamu? Wa huwa wadhi'u ala safahati aljawi wa huwa wadhi'u, moshi wajipeleka juu, na ilhali hata ukafika mbingu ya ngapi bado moshi ni kitu duni vile vile. Kila ukiwa mnyenyekevu utakuwa kama nyota, sawa sawa, lakini usipokuwa mnyenyekevu utakuwa kama moshi. Sasa viongozi wengine wana kibri, ukienda kumweleza jambo nzuri atalichukulia vibaya. Sasa wakati huo atakayechukia moyoni, huyo ameshajiepusha, hana maswali mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuelewana sio? Lakini mumjua mwenye maswali? Man radhiya watabaa, yule mwenye kuyaridhia maovu anaoyafanya, kisha ikawa na yeye yuayafanya yale maovu, ashangilia na nini, huyo sasa ndio ambaye ana maswali mbele ya nani? Mwenyezi Mungu. Masahaba akamuuliza Mtume, viongozi hao situwapige vita? Mtume akamwambia nini? La, ma aqamu fikum salata, maadamu wanasimamisha nini? Swala, msiwapige vita. Huenda inshallah zile swala zao zikawashufaia siku moja, zikawafanya wakarudi nyuma, kile kibri chao na jeuri zao wakaziacha. Na takriban viongozi wengi tuweza sema 70% wana kibri, 30 peke yake ndio waliosalimika. Umefahamu? Na hao 70% sio wa kidini, 70% ni katika vyeo vya kidunia, wako katika wao ambao hawajambo katika upande wa kidini, walillahi alhamdu. Umefahamu? Wanatawadhu, wanyenyekevu, Mwenyezi Mungu awazidishie. Lakini upande wa kidunia ndio upande wenye balaa. Basi maovu yakifanyika, chukia, utasalimika. Ukiyafurahia uko kwenye matatizo wewe. Sasa hapo tuelezwa maana ya hadithi. Maanahu, maana hii hadithi tulioisoma, man kariha biqalbihi, mwenye kukichukia kitu kwa moyo wake, wala yastati, hakuweza, inkaran biyadin, kukanusha kwa kupinga kwa mkono, wala lisanin, wala kuweza kutumia nini? Ulimi, faqad baria min alithmi, huyo mtu ameepushika na madhambi. Wa adda, na ametekeleza wadhifatahu, wadhifa wake. Wa man ankara, na mwenye kupinga, bihasabi taqatihi, kwa kiasi cha uwezo wake, faqad salima min hadhihi almasiya, yeye pia amesalimika. Kwa hiyo anayetumia ulimi ama mkono, yani ameshindwa kutumia ulimi na mkono, huyo mtu amesalimika. Mwenye kupinga kiasi cha uwezo wake, huyo amesalimika. Waman radhiya bifi'lihim, mwenye kuridhia vitendo vao hao viongozi vile visivyo vya kisheria, watabahum, na akafuatana na wao, fahuwa laasi, huyo ndio mwenye kuasi ambaye mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ataandikiwa madhambi. Kwa hiyo hadithi zote ambazo tutazipata mlango huu zatupeleka pale pale al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari. Lazima mashekhe tuamrishane mema na tukatazane maovu. Na kuzidisha hapo ni kwamba kabla wakati mwingine utoke nje, watakiwa uanze ndani. Kabla ya kwenda nje uanze ndani. Ukiwa nyumbani kule kuna matatizo kadhaa na kadhaa, kwanza anza kurekebisha yale matatizo wapi? Nyumbani. Na sisi ndio talabatul ilmi. Kwa hivyo tunaanza sisi kwanza, tunahakikisha tumerekebisha makwetu, kisha ndio tutoke. Wa ila utatoka utaambiwa wewe anaambia nini bana, wewe mwenyewe kwenu, wewe mwenyewe mtu wako, wewe mwenyewe, mambo kama hayo. Kwa kwanza mtu wanasema kilio hulia mwenye, si ndio? Waanza wewe alafu mwingine ndio naye akafuata akakuchangia. Kwa hiyo tuanzeni kule majumbani mwetu. Tusiache jambo ambalo ni munkar lafanyika na sisi tunajua tutakuwa na maswali ya kwenda kumjibu Mwenyezi Mungu. Asadisu hadithi ya sita, an ummi almu'minin, imepokewa kutoka kwa sayyidatina ummi almu'minin Ummi al-Hakam Zainab binti Jahsh radhiyallahu anhuma, anna an-nabiyya, kwamba mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam dakhala alaiha, Aliingia nyumbani kwake fazi'an, hali ya kuwa na babaiko. Yani mtume aliingia ile mbio mbio, ile hali ambayo haina utulivu, ndio fazi'an. Yaqulu, yuasema mtume wakati akiingia, la ilaha illa Allah wailun lilarab min sharrin qad iqtarab. Wailun lilarab, maangamivu ni ya Waarabu, min sharrin, kutokamana na shari, qad iqtaraba, hakika imekurubia. Kuna shari imekurubia. Gani hiyo? Mtume akasema futiha alyauma, kumefunguliwa leo, min radmi yajuja wa majuja, kutokamana na ukuta wa Yajuj na Majuj kumefunguliwa. Mithlu hadhihi, mfano wa hii. Wahalaqa, na akaweka duara namna hii, bi usbuaihi, kwa vidole vyake viwili, alibahami, kidole cha gumba, wallati taliha, na kile kidole kinachofuatia. Yani leo katika ule ukuta wa Yajuj na Majuj uliojengwa na Dhulqarnain ule, aj'al bainakum wa bainahum radma, kitu kama hivyo, atuni zubar alhadidi, si ndio? Mtume akasema ile radma ile ndio min radmi Yajuja wa Majuj, kumefunguliwa kitu namna kama hii. Sawa, na kufunguliwa kitu namna kama hiyo maana yake watu tayari wakati umemalizika. Hapo mmoja akasema, fakultu, nikasema, ya Rasulallah, anahliku, je tutaangamia? Wafina salihuna, na katika sisi kuna watu wema kweli? Qala, mtume akasema naam, mutaangamia tu, idha kathura alkhabathu, zama utakapokuwa mwingi uchafu. Kwa hiyo kunapofunguliwa saizi hii katika ukuta wa Yajuj na Majuj, maana yake tayari watu wako karibu kuangamia, ama sio? Watu kuwa karibu kuangamia. Huyu Ummul Mu'minin akauliza, watu wataangamiaje na watu wema wako? Mtume akasema kuwa na watu wema si hoja, maovu yakiwa mingi basi munaweza kuangamizwa, na ile hali munamwabudu Mwenyezi Mungu, wema muko, lakini maovu yakiwa mingi munaweza kuangamizwa. Na Yajuj na Majuj wakati mwingine watu hufikiria kama ni wanyama wawili, sio hivyo? Hufikiria kama labda ni watu wawili, umefahamu? Kwa sababu zikitajwa tajwa hao maneno mawili, lakini katika samiyati imeelezwa vizuri sana, umefahamu? Lakini makusudi ya Yajuj na Majuj ni makabila mawili, na ndio maana mbele katika ile aya imekuja kwa dhamiri ya jam'i, hatta idha futihat Yajuju wa Majuju wa hum, haikuja wahuma na hao wawili, imekuja wahum min kulli hadabin yansiluna. Ni makabila mawili ambao ni hatari sana, yanakula kila kitu makabila hayo, umefahamu? Ni maangamivu yatakapofunguka kwa wale walioko, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atupe husnul khatima wakati huo inshallah. Haya, tumalize hadithi ya saba. Hadithi tulioipita ni muttafaqun alayhi. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume amesema, iyyakum, na watahadharisha nyinyi, waljulusa, na kuketi, fi turuqati, katika njia. Iyyakum, na watahadharisha nyinyi, waljulusa, na kuketi, fi turuqati, katika njia. Faqalu, wakasema masahaba, ya Rasulallah, ma lana buddun, hatuna sisi budi, min majalisina, kutokamana na majilisi yetu. Ma lana, hatuna sisi, min majalisina, kutokamana na majilisi yetu, buddun, budi, natahaddathu fiha, twazungumza katika majlisi hayo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa idha abaitum, basi zama mtakapokataa, illa almajlisa, illa ni kuketi tu, fa'atu tariqa haqqahu, basi ipatieni njia haki yake. Qalu, wakasema masahaba, wama haqqu tariqi, na ni ipi haki ya njia ya Rasulullah? Qala, mtume akasema, ghadhul basar, ni kufumba jicho, wa kaful adha, na kuzuia udhia ama kuondosha udhia, wa raddu salami, na kujibu salamu, wal amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari, na kuamrisha mema na kukataza maovu. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Hadithi imefahamika nafikiri, Ni kwamba wale wanaoketi mabarazani, kama ni baraza hazina otherwise, lazima mukae mwashauriana, mkipata kahawa ketini, lakini na njia ina haki zake, na miongoni mwa haki zake zilotajwa hapo ni kwamba mujibu salamu, si ndio? Musifanye mambo ya udhia. Udhia ni kusengenya, udhia ni kumwangalia mtu kuanzia atoke kule mpaka atakapopiga kona, zote ni katika udhia. Udhia ni kumsengenya mtu kwa nyusi, wailul likulli humazatin lumaza wa idha marru bihim yataghamazuna, zote ni udhia. Lakini kubwa zaidi ni munapoketi katika baraza zenu muamrishane mema na kukatazana maovu. Basi tumalizie hadithi ya mwisho ya 8 ili tupate nafasi nzuri ya kumaliza mlango katika wiki itakayofuatia insha Allah taala. Athaminu, hadithi ya 8. Hadithi ya 8, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam raa, aliona Mtumi khataman, pete, min dhahabin, ya dhahabu, fi yadi rajulin, katika mkono wa mtu ameivaa pete ya dhahabu. Fanazaahu, Mtume akaivua, fatarahahu, akaitupilia mbali ile pete. Waqala, kisha Mtume akasema, ya'midu, yuwakusudia, ahadukum, mmoja wenu, ila jamratin min narin, kwa kala moto, fayajaluha fi yadihi, yualijaalia katika mkono wake. Faqila lirrajuli, akaambiwa yule mtu, baada ma dhahaba Rasulullah, baada ya kuenda Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, khudh khatamaka, chukua pete yako, intafi bihi, nufaika nayo. Qala, mtu akasema yule bwana, la, pana, la wallahi la akhudhu abada, sichukui milele. Waqad tarahahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hakika ameitupa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hadithi hiyo pia iko wazi. Twajua sisi kwamba sisi wanaume tumekatazwa kuvaa nini? Dhahabu. Ni haramu kwetu na ni halali kwa wanawake, na hata kuziweka majumbani pia ni haramu hata kama hazitumiwi. Tumesoma ma haruma istimaluhu haruma la si akhdhuhu, haruma ittikhadhuhu, ma haruma istimaluhu haruma ittikhadhuhu. Kufugafuga mambwa bila sababu na nini na nini itakuwa ni katika haruma ittikhadhuhu, ni haramu. Sasa sahaba amevaa pete ya dhahabu mkononi, Mtume ile pete akaivua akaitupa, kuonesha kwamba kuna kitendo cha munkar kilikuwa chaendelea, na ili kukanusha ule munkar ni ile pete Mtume amvue, kumwacha nayo ndio ilikuwa sio usawa. Tuelewana sio? Yaani kama kusema una rafiki yako yavaa kipuli katika sikio lake, na wewe ni rafiki yako mkubwa, lakini huwezi kumwambia kwamba kipuli ni haramu kwa mwanamume kwa sababu umejifananisha na mwanamke, na tumeambiwa Mwenyezi Mungu amewalaani wenye kujifananisha na kina nani? Na wanawake. Sijui kama tuelewana mashekhe. Sasa wewe kumnyamazia na kipuli chake umenyamazia munkar. Mtume alipomwona bwana na pete ya dhahabu hakunyamaza, akamwambia, akaichukua ile pete akaitupa. Manake munkar haufai kunyamaziwa. Masahaba wengine Mtume alipoondoka akamwambia, chukua pete yako nufaika, yani uza, kula pesa. Yule sahaba akasema la, maadamu Mtume ameshanivua akaitupa, munkar ni munkar, mimi sitaki tena hiyo pete. Na hadithi ikusema kama iliyokotwa na mwingine, hadithi ikusema kama kuna mmoja alijistiri hapo hapo, lakini hadithi imekoma kwamba yeye alikataa kuichukua ile pete, akasema maadamu Mtume ameitupa mimi pete sitaki. Lakini tunapopata kasisi sio kutupwa pete, ni kwamba kitendo cha Mtume kumvua, kisha akamwambia hili ni kaa la moto aliyeka mkononi. Washika kaa la moto mkononi, ni kwamba Mtume aliona munkar, na hawezi Mtume sallallahu alaihi wasallama kuona munkar kisha alafu au nyamazie munkar ule ataukanusha. Basi insha Allah taala mlango bado haujakoma, ni kwa sababu tupate kubana wakati, lakini insha Allah hapo tutakoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.